Haya, tuendelee sasa, tuangalie magazeti yameandika nini. Tuanze na gazeti la Mwananchi. Naam, tunaanza gazeti la Mwananchi. Kubwa ni mageuzi reli ya Tazara yanukia, mwekezaji mzawa ajitosa kuingiza treni za mizigo na mabehewa, akiwinda mizigo kutoka bandari ya Dar es Salaam kwenda DRC, Zambia, na vilevile watoa hofu wamiliki wa malori nchini. Tazara na Tatoa wafunguka faida za uwekezaji. Tumepata mwekezaji kwenye reli ya Tazara ambaye sasa anaingiza treni za mizigo na mabehewa ili asaidiane na serikali kwenye kuendesha huu mradi. Ni mradi wa miaka mingi, ilikuwa inaitwa reli ya Uhuru tangu miaka ya 70 ilivyotengenezwa, ikiwa na kilomita zaidi ya 1700 kutoka Dar es Salaam mpaka kule Zambia.
Kweli kabisa.
Sasa tunaona mfanya biashara huyu ameingiza,
Amejitosa.
amejitosa. Tunatamani pia hata hii ya SGR tupate mwekezaji ama serikali iweke mazingira ya private sector kuja kuwekeza ili huduma ziwe nzuri.
Na ndo kinachoonekana sasa hivi private sector wamepata nafasi ya kushiriki moja kwa moja sasa kuendesha baadhi ya miradi.
Naam.
Tunaona hata huu mradi wa mabasi tumeona hilo, lakini tumeona treni hii ya SGR ambayo ni ya umeme, na tunaona ni mambo mazuri, ni mambo mazuri, na tunafahamu reli ya Tazara imekuwa ikihudumia Zambia pamoja na DRC.
Yes. Ndio. Naam, kabisa.
Kwa hiyo ni jambo jema
Tutapunguza msongamano wa malori huko barabarani.
aswa, lakini pia mizigo yao itafika haraka. Kwa hiyo tunadhani nchi nyingi watatumia nafasi hii kuendelea kutumia bandari yetu Dar es Salaam.
Haya, watu wa malori lakini na wenyewe pia wanaambiwa wasio na hofu, sio kwamba inakwenda kuwa biashara zao. Ndio ushindani wenyewe, au sio bana?
Kabisa.
Makamba asema muundo chuo cha diplomasia kupitiwa upya. Watapitia kufanya nini utapata zaidi katika ukurasa wa pili. Lakini watoto wenye uzito watoka hospitali na wapungua uzito. Serikali yafumua upya taasisi kidato cha tano. Taasisi zimeongezwa, zilikuwa 19.
16 49
Zimeongezwa nyingine zimekuwa zilikuwa 16, zimeongezwa 49, zimekuwa 65.
9 zimekuwa, yes.
Sasa umekuwa mjadala mkubwa sana. Taasisi zimekuwa nyingi na nyingine hata kuzitamka inakuwa ngumu. Nyesha zile HKL, HGL. Sasa sijui kuna nyingine zina viherufi vidogo huko mbeleni.
H, maana kuna Chinese, French imeingizwa, Kiswahili, Arabic, yes.
Arabic kabisa. Na kuna ule mchanganyiko wa physics kwa mfano mathematics na computer science.
Sasa kuna course moja nimeiona yenyewe ina music, sports, geography na sasa nikasema wale watoto wetu ambao walikuwa wanaandika hadi muziki kwenye mitihani ya taifa, yani hapo wao wanasema
Wamepata nani yao. Kwa sasa hivi kila mtu anakuwa anaguswa katika eneo lake.
ana sehemu ya kuimba sasa.
Lakini kumekuwa pia na maswali. Unajua pia ni mambo ya kisera haya, na tunafahamu kwamba mambo ya kisera yanashughulikiwa zaidi na Wizara ya Elimu. Kwa upande wa TAMISEMI wamekuwa wakishughulika zaidi na masuala ya miundombinu na vitu vingine kama hivyo. Sasa fikiri pia waandishi wa habari tumtafute waziri wa elimu tuzungumze naye zaidi kwa kina, kwa sababu ni eneo lake zaidi ambalo anahusika nalo, licha ya kwamba tangazo hilo limetolewa na waziri wa TAMISEMI, lakini pia kuna mambo ya kuhusu maandalizi, kwa sababu tumeongeza vitu vipya vingi.
Yeah.
Kuongeza taasisi mpya 49 sio mchezo, lazima kuwe na maandalizi ambayo yamefanywa kwa walimu wa kutrain hawa wanafunzi.
Ya kutosha.
Sasa haya maandalizi yamefanyika, ni swali ambalo watu wanauliza.
Na nilipata nafasi ya kuhoji kwa Mchengerwa. Mchengerwa ni waziri wa TAMISEMI ambaye ni moja kwa moja anahusika na walimu lakini pia miundombinu.
Ndio. Ndio.
Akasema kwamba wamepata kibali kutoka kwa rais ya kuajili walimu takriban 10,300 ambao watakwenda kushughulika na hizi taasisi mpya ambazo zimeanzishwa. Kwa hiyo walimu ambao tayari wameiva. Kwa hiyo walimu wao Na akasema kwamba kuna utaratibu ambao walimu sasa wakimaliza vyuo watakuwa wanakwenda kupigwa msasa kwa ajili kulingana na taasisi.
Wameshafunzwa kwenye vyuo vikuu.
Mwalimu utasema mimi nataka kwenda kujikita kufundisha muziki. Basi mwalimu atakuwa lazima apite kwanza kozi ya muziki then
Sasa swali lingine, hizi shule zetu zinayo mazingira ya kuwezesha kufunza hizi taasisi? Kwa sababu swala la walimu kuajiri ni jambo moja, kuwapa uwezo ni jambo lingine, lakini pia mazingira wanayokwenda kufundishia ni jambo lingine.
nadhani jambo moja. Na kama sitakosea, waziri wa elimu naye alisema kwamba wanaende utekelezaji utaanza Julai.
Je, kuna hayo maandalizi? Ndio.
Nadhani wapo kwenye mkakati wa kujipanga. Wapo kwenye mkakati wa kujipanga, na hii ndio tunaona haya maboresho ya mtaala mpya, ya sera mpya ya elimu ya mwaka 2020.
Ndio mwaka 2023.
Kwa hiyo hii ndo ambavyo wanaenda, lakini nadhani Kama serikali ina wajibu wa kujipanga zaidi.
Ndio.
Kujipanga zaidi kwa sababu tunaona taasisi ni nyingi.
Taasisi ni nyingi kweli kweli.
Ni nyingi.
Yaani zilizoongezeka ni nyingi, zilikuwepo 16 zimeongezeka 49. Sawa, tukiachana Mwananchi, sawa, tukusomee pia taarifa kwa haraka haraka, muda pia umetutupa mkono. Kwa haraka haraka taarifa katika magazeti mengine. Majira naandika serikali yapewa 5, UDART kupewa miezi 7, na
7. Ni kumpata mwekezaji kwa ajili ya kuendelea kuhakikisha private sekta binafsi wanashiriki katika miradi hii.
ndio. Haya, mkuu wa wilaya atoa maagizo Dar es Salaam sekondari na sura mpya za chomoza baraza kivuli la ACT au ni wasemaji wa kisekta. Kidato cha 5 kuanza na taasisi mpya 49 tulikuwa tunazungumzia hapa hilo. Kampuni zaidi ya 100 kuwekeza mgodi wa Buzwagi na mpango kumwakilisha Samia kwenye mkutano wa SADC. Polisi ya NASA anayedaiwa kubaka mwanamke hadi kufa, 90 wafariki katika operation Israel huko Al-Shifa. Na taarifa nyingine pia utazipata hapo, lakini tuangalie sasa ukurasa wa mbele wa gazeti lingine tuone kuna nini baada ya Majira. Nipashe.
Tunaona gazeti la Nipashe lenyewe ukurasa wake mbele unasema kikokotoo bado moto. Hili suala la kikokotoo linaweza kufanya watumishi walio kazini wakakosa uadilifu. Hii ni ambayo habari imezungumzwa na kiongozi wa ACT Wazalendo Doris Sem. Lakini tunaona hapa DC aliyenusulika ajali ashangaa hakuibiwa. Lakini pia nusu ya wanaochunguzwa wabainika meno yameoza. Hii tunafahamu jana ilikuwa siku ya afya ya kinywa na meno, kwa hiyo naona inasema nusu wanaochunguzwa afya ya kinywa na meno, meno yao tayari yameshapata hitilafu.
Sasa.
Lakini mafuriko Kilosa yaua watu 1400 wakosa makazi na vyoo.
Ndio. Kwa hiyo meno yako yanaweza yakawa meupe na bado yakawa yameoza. Sasa kuna tofauti kati ya meno kubadilika rangi na meno kuoza. Kwa hiyo msije mkachanganya mambo. Ndugu zangu tunatokea kule, msije mkaona meno yetu mkasema
Inategemea sasa. Sisi sio madaktari, madaktari wamethibitisha kwamba nusu ya watu wanaopima
Sisi tunasema yani inawezekana wewe unajiona meno yako yanang'aa, kumbe ukifanyia uchunguzi yana hitilafu.
yana hitilafu.
Sawa sawa, tukiachana hiyo tuangalie, tumalizie na gazeti la Uhuru ambalo linaandika fursa mpya kwa wahitimu.
Gazeti la Uhuru
Dr. Nchimbi aelezea umahiri wa Rais Samia, serikali yajipigilia msumari bei elekezi ya vyakula. Rais Samia ashukuru Watanzania kwa pongezi miaka mitatu Ikulu. Tumalizie na Zanzibar Leo. Tuone taarifa kubwa, harakati za utafutaji mafuta ya gesi za shikakasi kule Zanzibar. Lakini pia anataka kuiona PBZ yenye mafanikio zaidi, maneno ya Dr. Mkuya Salum. Dr. Mwinyi afu tari na makundi maalum kusini Unguja. Dr. Habiba waonya wenye kutoa lugha chafu kwa wagonjwa.
kwa wagonjwa.
Makamba asema Dr. Samia amefanya makubwa kuitangaza Tanzania kidiplomasia. Haya, tukamilishe hivyo na Zanzibar Leo. Tutarejea baada ya mapumziko. Ilikuwa hapa na Temalugi Kasuga, mimi ni Goodluck Paul.